Ni mjumbe wa kamati kuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Peter Simon Msigwa na mbunge wa zamani wa Iringa kuhama chama hicho na kuhamia Chama cha Mapinduzi. Sasa miongoni mwa maswali watu walikuwa wakijiuliza ni je, anahama peke yake au wako watu ambao wamepitia kama yale ambayo ameyapitia yeye, kwa sababu tunafahamu alihama tu baada ya uchaguzi kanda ya Nyasa kuisha na yeye akawa hajapata ile nafasi ambayo alikuwa akigombania, si ndio? Sasa ilikuwepo kesi kama inafanana fanana na hiyo kwa upande wa John Pambalu. Huyu ni kiongozi wa baraza la vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha, kwamba na yeye naye mambo yalienda ndivyo sivyo, watu wakawa wanamuhusisha kwamba Pambalu na yeye yuko pembeni ya Msigwa, saa yoyote naye anaweza akafuata njia. Haya, huyu hapa Pambalu anajibu kwamba leo Disemba mambo yakoje, anatarajia nini, tusubirie nini? Huyu hapa.
Sasa ukiachana na mchungaji Peter Msigwa, John Pambalu na yeye alimkuta kanda ya Victoria na kusema kweli alikasirika. Kama Msigwa ambavyo alikasirika akatoka mbele ya waandishi wa habari akazungumza ya moyoni jinsi ambavyo yamemkera ule uchaguzi wa ndani ule kumpata mwenyekiti wa kanda ya Nyasa ambao Sugu alishinda, na Pambalu kule kanda ya Victoria ambao Ezekia Wenje alishinda, na yeye bana yalimkuta kama haya. Sasa wapiga ngenga za siasa wakanitafuta, wakaniambia bwana, hembu mcheki huyo kijana John Pambalu, na yeye yuko salama ama anasepa, na vipi anamwonaje Msigwa atafuata nyayo zake? Ngenga za siasa huwa hatuna iana bwana, tuko hapa. Mimi ni Samson Charles, karibu sana popote pale ulipo, na moja kwa moja Pambalu huyu hapa katika mahojiano yetu ya sehemu ya kwanza, tukipata mitazamo mbalimbali, maisha yake yanaendaje sasa hivi kama mwenyekiti wa BAVICHA, baraza la vijana la Chadema.
Okay, mimi naitwa Mwalimu John Pambalu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa.
John bwana, kwanza umekuwa kimya kidogo. Ule mchakato wako bwana uliendaje? Tunaona ulishindwa pale na Ezekia Wenje katika kanda ya Victoria. Baadaye unaonekana kwanza uliyapokeaje yale matokeo?
Kwanza niweke kumbukumbu sawa, mimi sikushindwa.
Okay.
Mimi nilijiondoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kuona mambo ambayo sikuridhishwa nayo, mimi na wenzangu sita, kwa ujumla wetu saba, tulijiondoa. Ukisema tumeshindwa, maana yake ni kwamba tulikuwepo mpaka mwisho, tukakaa ukumbini, tukaomba kura. Sisi hatukufika kwenye hiyo hatua. Mimi nilijiondoa kabla ya uchaguzi wenyewe.
Kuna watu wanatuma comments wanasema ulikutana na kadhia za uchaguzi alizokutana nazo Peter Msigwa. Eti
Sio moja kwa moja kama alizokutana nazo Peter Msigwa. Mimi nililalamikia some misconduct za mshindani wangu ndani ya chama before, kabla ya uchaguzi.
Ezekia Wenje.
Yes. Kwa hiyo na nililalamika baada ya uchaguzi. Kwa hiyo yaliyobaki nimekiachia chama, chama kitafanya uamuzi kwa mujibu wa kanuni zetu, kwa mujibu wa katiba yetu. Usipokubaliana na baadhi ya mambo unakata rufaa. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mimi ni na wenzangu sita, jumla yetu saba, tuliandika rufaa kila mmoja. Tumeachia chama, kwa hiyo chama kitafanya uamuzi.
Wewe haukuitisha press conference. Peter Msigwa anaonekana aliitisha press conference akafoka. Unadhani ilikuwa ni sahihi kutoa yale mambo hadharani? Kwa sababu wewe vyombo vya habari tulikunukuu tu unatoka nje ya ukumbi, lakini Msigwa akaitisha press. Unadhani wewe haukuwa na hasira hizo na ulichukuaje ile hali?
Kwanza chama chetu kinaruhusu uhuru wa kujieleza. Uamuzi wa Msigwa wa kuitisha press conference ilikuwa ni pamoja na kuutumia uhuru wake wa kujieleza. Lakini mimi sikuona sababu ya kufanya hivyo. Mimi sikuona sababu ya kufanya hivyo. Nimekuwa kijana wa chama hiki na nimekijenga kwa gharama kubwa sana hiki chama. Kwa hiyo sikuona sababu ya kufanya jambo ambayo linaweza likadhalilisha chama ambacho pengine hakihusiki kabisa na madai yetu. Hakihusiki kabisa na madai yetu.
Kwa hiyo Msigwa, kwa maoni yako, alidhalilisha chama kutoka nje na kuzungumza na wanahabari?
Msigwa alienda mbele zaidi ya rufaa yake. Yaani Msigwa wameshindwana kwenye uchaguzi na Sugu, nje ya kuzungumzia kile ambacho wameshindwana na Sugu, alienda mbali zaidi ya hapo.
Ni kweli ana uhuru wa kuzungumza na ni haki yake kuzungumza, lakini sasa aliyokuwa akiyazungumza baada ya hapo, ukistudy between line unagundua yalikuwa beyond rufaa yake, of which yalitusaidia sana kujua kwamba ana nini nyuma ya pazia.
Umepokeaje uamuzi wake wa kuhamia CCM?
Naona umechelewa kwa Msigwa tunayemjua. Tulitegemea angehama mapema kabla ya hapo, lakini aliendelea kubaki na naona amehama sasa. Is a matter of timing.
Okay.
Taifa inapitia katika mambo mengi kidogo magumu na mengine yenye kuumiza kama utekaji wa Sativa, press conference ya Luna. Katikati ya mambo kama hayo unaona tunaletewa move ya Msigwa. It was highly calculated, yani zilikuwa ni calculation kubwa sana, na mimi naamini hapa watu wa idara ya usalama wa taifa kwenye desk la mambo ya kisiasa, political desk, wametimiza wajibu wao sawa sawa kabisa, kwamba unaona anaibuliwa Peter Msigwa ambaye it was a matter of time. Kwa nini nasema it was a matter of time? Mbunge wa CCM Msukumtuhumu Peter Msigwa kupokea fedha kutoka kwa watu wa ndani ya chama, na akasema kwamba Msigwa angelizikanusha basi angeachilia zile message. Msigwa hakuwahi kukanusha.
Sasa hivi kuna jeshi la anga na kuna jeshi la nchi kavu la kina Msigwa. Nataka nikwambie kama Msigwa atathibitisha, mimi nitasoma message hapa. Hela zinatoka kwetu zinamsaidia, halafu analeta mdomo, tutakata network, au sio? Tutakata network. Tunatambua hivyo ni vyama rafiki, tulieni, msiwaadawa. Na mimi nikuombe katibu mkuu, niko tayari kwenda popote, mimi ni mneki wa taifa. Mwambie Msigwa afungue mdomo, niachie message, mimi nitapiga bungeni kule. Nawabecha sana, asante.
No.
Msigwa hakuwahi kukanusha. Kwa hiyo kwa tunaomfahamu Peter Msigwa, kimwili tulikuwa naye, lakini kiroho alishatuacha tangu zamani.
Ilianza lini kuachwa kimwili na mchungaji bwana?
Tutapata fursa tuzungumze kwa kina,
Kama ni hivyo, mbona bado alikuwa anatumika kwenye mikutano? Tulikuwa tunamuona makamu mwenyekiti Tundu Lissu akimtumia akisema bado yuko pamoja.
Yeye ndio alikuwa amebeba ile chupa ya damu iliyokuwa napatiwa damu. Katika watu ambao wamesaidia sana, tuko pamoja leo, bado niko naishi, ni pamoja na huyu rafiki yangu na huyu rafiki yetu Mheshimiwa Peter Msigwa. Naombeni mumpigie makofi ya shukrani. Na amekuja kutoka Iringa, hajawekewa mafuta na mtu, hajapewa posho na mtu yeyote. Nimemwambia mchungaji, njoo Singida tuje tufanye mikutano, tuzungumze na wananchi wa Singida. Akasema Mheshimiwa Lissu nakuja, na amekuja, tuko naye leo na tutakuwa naye kwa siku 2-3 zijazo. Mpigieni makofi vile vile kwa upendo huu.
Kuna watu walisema moyo wa mwanadamu uko mbali sana, kujua moja kwa moja ni ngumu, lakini movement ya Msigwa baada ya uchaguzi ilitia mashaka na maswali mengi sana kwa watu waliokuwa wengi. Wengine tulifahamu na wengine waliamini kwamba it was a process of psychological healing, yani ni hatua za uponyaji wa kisaikolojia, kwamba mtu akiwa na big expectations alafu asipozipata huzungumza sana. Wengi waliamini kitu kama hicho kwamba mtu akiwa ana maumivu ya nafsi, kuzungumza kwake sana kunamfanya apone. Kwa hiyo hata zile move zilipokuwa zinaendelea, wapo ambao walikuwa wanaamini kwamba hivyo, na kwa kweli zilitumika jitihada za kumanage za kutosha, zilitumika jitihada za kumanage za kutosha, hata kujoin Hata kujoin ziara ya makamu wa rais, makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni mgombea wetu urais mwaka 2020 Mheshimiwa Tundu Lissu, it was a matter of managing Peter Msigwa.
Mheshimiwa Peter Msigwa. Naombeni mumpigie makofi ya shukrani.
Kwa hiyo ukiona mpaka amepita huko, wengine wanaamini tayari kwa sasa atakuwa amepona na maumivu yake ya ndani, bado akaenda CCM. Ndio maana nasema it was a matter of time.
Aha, na wewe unahisi nini kimempeleka Msigwa CCM?
Cheo
Unadhani angepata uwenyekiti kule Nyasa asingeondoka?
isingekuwa rahisi kuondoka, angeweza kutumika akiwa ndani ya chama, lakini isingekuwa rahisi kuondoka.
Msimamo wake kindakindaki ni lazima tuupate hapa siku ya kesho. Swali kubwa, anaenda CCM? Na kwa taarifa yako ameshanijibu. Yaani ninavyokuambia amenijibu muda huu, mimi nina majibu yake, lakini kesho tukutane hapa mida hii hii ndani ya Ngenga za Siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Unaweza ukanicheki na kunipa maoni yako kupitia namba yangu binafsi ya simu ya 0715 56 86 53.
Haya, Samson Charles huyo kamaliza kwenye ngenga za siasa. Bado tuna mambo mengi sana ya kuzungumza hapa eh? Si ndio viongozi wenzangu?
Ndio.
Ndio kamanda mwenzetu.
Ndio afande Kisa.
Napokea lipi hapo?
Bora hilo la mwisho.
La afande, kamanda utaki.
Hilo hapa.
Kamanda lina kofia nyingi.
Kamanda, unachanganya wasikilizaji. Unashindwa kuelewa.
Kamanda wa wapi?
Kamanda ni wengi hapa nchini. Saa 1:24 bwana. Yako mambo mengi sana yanaendelea mtandaoni. Sikiza, tutarudi hapa